Julai 7 mwaka 2022 tukiwa katika maadhimisho ya siku ya Sabasaba, lakini pia taifa ama dunia nzima ikiadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Kazi lazima iendelee. Kwa hapa tupo katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo, ambapo kwa siku ya leo katibu mkuu wa chama hiki cha ACT Wazalendo Ado Shaibu amezungumza mambo mbalimbali ambayo wameyabaini katika ziara ambayo wameifanya katika jimbo la Mbagala, ikiwemo swala zima la kuitaka serikali kuhakikisha inaendelea kuongeza kasi ya kupunguza gharama za mafuta ili kupunguza gharama kubwa za maisha kwa wananchi. Na haya ndiyo mambo ambayo Ado Shaibu ameyazungumza.
Kupanda kwa bei ya mafuta kwa maoni yetu ndiko kunakosababisha kupanda kwa nauli, kupanda kwa bei za bidhaa muhimu na hali ya maisha kuwa ngumu. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue hatua zaidi kuhakikisha kwamba mafuta yanashuka bei. Mchele katika maeneo mengi umepanda kutoka shilingi 1200 katika kipindi kama hiki mwaka jana mpaka shilingi 2400 mwaka huu. Unga wa mahindi kutoka 1000 mwaka jana mpaka 1600 mwaka huu. Mafuta ya kupikia kutoka shilingi 3000 mwaka jana mpaka 9000 mwaka huu. Unga wa ngano 1200 mpaka 2000, sukari 1500 mpaka 3000, nyama 6500 mpaka 9000 na kadhalika. Na pia licha ya serikali kutangaza kuingiza shilingi bilioni 1 kama ruzuku kwenye ununuzi wa mafuta ili kupunguza bei, kwenye vituo vya mafuta Mbagala na kwingineko nchini bei ya mafuta inazidi kupaa. Mathalan, bei ya mafuta ya petroli imepanda kutoka shilingi 3100 mwezi uliopita mpaka 3220 mwezi huu. ACT Wazalendo tunarejea ushauri wetu uliotolewa na msemaji wa sekta ya nishati ndugu Isiaka Mchinjita kuishauri serikali kuondosha shilingi 500 kwa kila lita zinazokusanywa kama tozo ili hatua hii ihakikishe kuwa bei ya mafuta inashuka. Na hili litawezekana iwapo serikali itaweka ruzuku ya shilingi bilioni 152.5 kila mwezi katika kurekebisha mazingira. Aidha, tunasisitiza umuhimu wa serikali kuingilia kati kwa kuyawezesha mashirika ya TIPA na TPDC kuagiza mafuta ili kuhakikisha unafuu zaidi unazidi kupatikana. Vile vile serikali itenge fedha haraka kwa ajili ya kuongeza uwezo wa hifadhi ya mafuta ya petroli ambayo itaongeza siku zaidi tofauti na utaratibu wa sasa wa kuagiza kila mwezi. Ukisoma ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali inaonesha wazi kwamba serikali inaimarisha miradi ya masoko bila kuwasikiliza wafanyabiashara. Mathalan, ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka uliopita inaonyesha kuwa sehemu kubwa ya soko la Kijichi lililogharimu zaidi ya shilingi 765 milioni halitumiki kwa sababu ujenzi wake haukuzingatia mahitaji ya wafanyabiashara. Pia ujenzi wa soko la Zakiem uliyeyuka licha ya kutengewa fedha shilingi bilioni 2.26. Kwa hiyo hayo ndio tuliokutana nayo na wananchi wametutaka tuyazungumze. Jingine ni miundombinu mibovu na huduma duni za kijamii. Ukiacha kata ya Kijichi ambayo ilipata neema ya utengenezwaji wa barabara za mitaa kwa kiwango cha lami kupitia mradi wa uendelezwaji wa jiji la Dar es Salaam ya DMDP, ambao nao kwa mujibu wa ripoti ya CAG inasemwa kwamba umegubikwa na ufisadi wa shilingi milioni 120. Barabara za takriban kata zote zilizobaki 9 za jimbo la Mbagala ziko katika hali mbaya na nyingine haziwezi kupitika kwa urahisi.